Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G, na leo tumekuja katika shule ya Kabanga Sekondari, na hapa kubwa zaidi ni tukio la mahafali ya kidato cha sita, na hii ni mahafali ya 12, lakini mbele yetu kuna wahitimu na tunaenda kuwahoji wanajisikiaje baada ya leo kuagana na wenzi wao. Mambo vipi?
Ewana safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Butawante Mijuma.
Okay, leo ni siku yako ambayo unasherehekea mahafali na tumeambiwa ni mahafali ya 12 kwa kidato cha sita. Unajisikiaje kwanza kwa siku kama hii ya leo?
Kwanza najisikia amani sana kuifikia siku hii ya leo. Kwa sababu kutokana na changamoto nyingi tumeweza kukumbana nazo mpaka sasa tumeweza kuhitimu. Kwa hiyo tunasema kwamba Mungu abarikiwe kwa sababu yeye ndo ametuwezesha.
Kidato cha nne ulisomea wapi? O level namaanisha.
Nisomea Mwanza, kata moja inaitwa kata ya Fela.
Okay, kwa wale ambao unawaacha sasa, unawaasa nini ili nao wafikie malengo yao walioko chini huku ili wapate kusherehekea siku kama ya leo?
Mimi kwa kweli cha kuambia tu ni kwamba wanatakiwa wawe wavumilivu, pia wawe na moyo wa kujituma na kuweza kuheshimu walimu wanachoweza kuambia ili waweze kufanya vizuri katika njia wanazopita.
Okay, baada ya kutoka hapa, wewe lengo lako unataka kwenda kuwa nani ama kusomea kitu gani?
Mimi lengo kubwa kabisa nilionalo hapa kwanza ni kwenda kusomea mambo ya mass communication. Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni.
Ah, Mascom.
Yes.
Unapenda kuwa mwandishi wa habari?
Ndio.
Mwandishi wa habari ambayo mwandishi gani wa habari ambaye wewe ukimwangalia unasema huyu ni icon yangu, natamani kuwa kama fulani?
Of course mimi nilikuwa napenda sana kufuatia vipindi katika Jungu Kuu. Nilikuwa nampenda sana kumsikiza bwana mmoja alikuwa anaitwa, kuna binti moja anaitwa Irene Mwakarenga. Aliweza kunivutia sana jinsi ambavyo alikuwa anaweza kutoa taarifa yake ya habari. Pia nilikuwa napenda kusikiliza, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Joseph Ngonyoki. Watu hao ambao waliweza kuni-influence mimi mpaka nikachukua hiyo hatua kwamba ni bora niende nikasome hicho.
Umechukua mchepuo gani? HKL?
Yeah, niko HKL.
Okay, mimi naamini utafanikiwa kwenye ndoto zako na asante. Kwa jina lako kumaliza unaitwa nani umesema?
Naitwa Butawante Mijuma.
Okay, asante. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa J Raji Mdachi.
Nani?
James Mdachi.
James.
Yeah.
Bwana James, umekaa kibosibosi vipi?
Ha?
Mbona umekaa kibosibosi hivi umerelax sana?
Kwa sababu siku ya leo ni siku ya mimi kufurahi.
Unajisikiaje siku kama ya leo sasa?
Najisikia vizuri sana, alafu najihisi ni mwenye furaha kubwa.
Wewe ni mwenyeji wa wapi? Kabanga hii au?
Mimi ni mwenyeji wa Mwanza.
Mwanza.
Yeah.
Mwanza Mwanza.
Yes.
Kina Fidikiu.
Yeah, Rock City Boy.
Au sio? Unachana?
Kinoma noma.
Kidogo basi. Tupe kidogo.
Yeah. Elimu naiweka juu kama ugali na dagaa, ujinga na ushamba na uweka pembeni. Yeah, hivyo yani.
Umetisha sana.
Naam.
Okay, unawaambia nini sasa wale ambao wanabaki unawaacha hapa katika Kabanga Secondary School?
Mi nawaambia wajitahidi kusoma sana, pia wawe na juhudi ya kuwafuata walimu, kuwauliza maswali mbalimbali ambayo yanawatatiza. Lakini kubwa zaidi ningependa kuwashauri wanaobaki waweze kusoma, especially O level, waweze kusoma wafikie hatua ambayo tumefikia sisi.
Wewe umechukua mchepuo gani na baada ya hapo labda unataka ukasomee kitu gani?
Mimi nimechukua mchepuo wa CBG.
CBG.
Yeah.
Okay, chemistry, biology, geography.
Geography, yes.
Unaenda kuwa nani wewe?
Mimi napenda kuwa mwalimu.
Mwalimu?
Yes.
Unafundisha hayo CBG?
Nitafundisha masomo ya biology na geography.
Okay.
Yes.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa kumaliza majina.
Naitwa James Mdachi.
Asante sana. Mambo vipi?
Good, inakuwaje bwana?
Oya, huyu ndo kichuya bwana.
Ndo mimi kichuya mwenyewe hapa.
Jina lako kamili unaitwa nani?
Majina yangu kamili kabisa naitwa Ndaila Thomas.
Okay, leo ni siku yako unasherehekea mahafali na hii tumeambiwa ni mahafali ya 12 katika shule yenu hapa. Unajisikiaje?
Of course najisikia vizuri kabisa na nimefurahi kabisa kuhitimu kwa siku ya leo.
Labda wewe umesomea kombi gani na unataka kuwa nani hapo baadaye?
Mimi nipo kombi ya CBG na ninapenda sana walimu.
Walimu. Huyu mwalimu au mwalimu?
Walimu wote.
Poa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Josia Christopher.
Unajisikiaje kwa siku ya leo?
I said najisikia vizuri kwa sababu ni siku yangu ambayo nahitimu leo kidato cha sita. Namshukuru Mungu sana.
Unawaambia nini waliobaki hapa shuleni?
Waliobaki I say na wasi sana waendelee kusoma na wafikie hatua ambayo tumeifikia sisi.
Wewe umesomea nini huko mbele? Yaani baada ya hapo unaenda kuwa nani?
Mimi kwa upande wangu napenda sana niwe mwalimu.
Mwalimu.
Ndio. Mwalimu wa vipindi vya biology na agriculture kwa sababu nachukua kombi ya CBA.
Ulisomea O level, ulisomea wapi?
Shule ya O level nimesomea wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera, shule ya sekondari inaitwa shule ya sekondari Bernard.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Malizia na majina yako.
Majina yangu naitwa Josia Christopher.
Pamoja.
Amen.
Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Maarifa Busumabu aka Maarifa Zewani.
AKA
Maarifa Zewani.
Maarifa Zewani.
Yeah.
Unazungumziaje siku ya leo?
Siku ya leo ni nzuri sana, nimependezwa nayo kwa sababu tuna sherehe na nilikuwa ni muhitimu na hitimu kidato cha sita. Kwa hiyo nashukuru ni siku nzuri sana kwangu.
Leo mahafali yenu, lakini kuna ambao unawaacha hapa Kabanga, unawaambia kitu gani?
Cha msingi nawaambia tu wawe na juhudi katika masomo, lakini wawaheshimu walimu pia, wajitahidi katika shughuli mbalimbali za kimasomo ili waweze kufaulu vizuri kufikia nafasi ambao wanaikusudia wao.
Ndoto yako kuwa nani? Unataka kuwa nani baadaye?
Ndoto yangu kubwa kabisa ni kuwa mwanajeshi, jina ambao nataka niwe soja.
Soja.
Yeah.
Utulinde.
Niwalinde.
Malizia kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Maarifa Busumabu aka Maarifa Zewani.
Sawa sawa. Sawa, mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Pius Simoni Bera.
Unajisikiaje leo?
Naam.
Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia vizuri of course, ni miongoni mwa wanafunzi ambao nimepata tuzo ya tuno ya English Department, namshukuru sana Mungu.
Unaenda kuwa nani sasa baada ya hapa?
Mimi na ndoto nyingi sana, ikiwemo kuwa the teacher. Kwa hiyo zaidi ni Mola tu azidi kujalia.
Malizia kwa majina yako.
Anaitwa Pius Simoni Bela.
Asante sana. Dada, mambo?
Safi, shikamoo.
Unaitwa nani?
Eva Edward.
Wewe umependeza.
Asante.
Umedamshi.
Asante.
Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia raha vizuri na yale yote ambayo ametufundisha mgeni rasmi. Kiukweli tunaahidi tutayafuata na tutafanya vizuri.
Baada ya hapa unaenda wapi sasa?
Kula.
Achana na hapa, yani baada ya kidato cha sita uko mbele unaenda kusomea nini?
Mimi napenda kuwa mtangazaji kama wewe.
Kuwa mtangazaji.
Kama wewe.
Kwa hiyo tutakutarajia baada ya miaka 3 unaenda kuwa kama sisi.
Ndio.
Okay, neno moja la kumwambia mwanafunzi ambaye amebaki hapa Kabanga.
Ambaye amebakia wasome, wapambane, na sisi tunapambana, dada zao, kaka zao. Tunawaahidi tutafanya vizuri.
Malizia kwa majina yako.
Ninaitwa Eva Edward Shija, Kabanga Sekondari, form 6.
O level ulisomea wapi?
Mwanza Sekondari.
Asante sana.
Aya, asante.
Mambo dada?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Deonata.
Umependeza kwanza.
Asante.
Hongera pia leo kwa kusherehekea mahafali yako.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Deonata.
Okay, unajisikiaje siku ya leo kusherehekea mahafali yako?
Najisikia vizuri vizuri sana, namshukuru Mungu.
Okay, baada ya hapa labda unaenda kusomea kitu gani? Baada angalia huko kidogo dada. Baada hapo unaenda kusomea nini?
Famasia.
Umesomea kombi gani?
CBG.
CBG.
Yeah.
Okay, unawaasa nini ambao unawabakisha hapa? Unawaacha wadogo zako?
Nashauri wasome, wapambane, maisha ni magumu ila ni kujitahidi.
O level ulisomea wapi?
Kimli Sekondari.
Okay, mkoa gani?
Kagera.
Mimi nikushukuru sana. Malizia kwa majina yako.
Eh?
Malizia kwa majina yako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Deonata David, form 6 CBG, Kabanga Sekondari.
Asante sana na hongera. Okay, mtazamaji wa Simamia TV, hao walikuwa ni baadhi ya wahitimu wa shule ya Kabanga Sekondari katika kidato cha sita. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G. Tumewakilisha, tumewaka. Simamia TV, safi sana.